Pili eti kuoa. Nataka kuolewa mke wa pili mama wewe. I come to this to the here Kalembo.
Jamani, tumeomba huko.
Ah, mimi nimefanya nini?
Tumeomba huko. Shauri yenu. Tumeomba huko.
Wewe hujafanya kitu.
Eh.
Wewe umekuja zangu uko tight.
Eh.
Eh bwana eh.
Huyu mlevi ni hatari mlevi.
Niangalia usoni.
Mimi mjue kwamba muda hauturuhusu jamani, twende na muda.
Yaani wewe kumwangalia usoni mtu Unamwangalia wapi?
Ah, twende basi.
Kuwa serious basi. Wewe unachekaje?
Wapi?
Okay, stand by, stand by. Action.
Nataka kuoa mke wa pili, nataka kuoa. Nataka kuoa, nataka kuolewa. Nataka kuoa. Mke wa pili mama. Hey. What I must so beautiful.
Sogea mbele kidogo.
I this to the quick quick.
Hapo.
I together into beautiful hair. Hi baby. Oh.
Hivi ni chizi, una akili kweli?
Sasa utakuja kuniumiza. Sasa tunaona taratibu taratibu.
Hivi Faisal, hivi unajielewa kweli wewe?
Ha?
Unachokifanya unakielewa? Au hujui hapo uko wapi?
Sogea mbele kidogo Faisal.
Hujui hapa ulipo Faisal?
Kwani kuna shida gani baby?
Sogea tena.
Shida gani, kitu gani? Yaani hapa ni nyumbani, unajua kabisa mjomba hakupendi, alafu unafanya ujinga wako. Baadaye huo muda ungeutumia kumshawishi mjomba basi angekupenda, lakini unazidi kufanya ujinga. Mbona nidhalilisha hivyo mpenzi?
Alafu katika kitu ambacho usiniambie mjomba wako, kwanza angekaa vibaya ningemwaga tayari. Mjomba mwenyewe na kitambi sijui nini ama majitu mengine yanatoa toa. Shwari.
Hivi Faisal, unajua hunidhalilishi tu mimi.
Unani?
Mama anakupenda, mama anajisikiaje?
Ai.
Mama yangu atakuchukuliaje wewe? Hivi unadhani kuna siku mama yangu atakuja tena kuheshimu baada ya kuona upo katika hali kama hii?
Ai.
Mnampa faida. Yaani nataka majirani wote wasikie haya mnayoongea.
Mama anakela.
Nasa eti mama mama.
Hivi mama unamuona jinsi alivyo? Ni mtu alikuwa anajiheshimu, sijui kalogwa akatoa wapi akili za hivyo, lakini Faisal unakuwaje hivyo?
Sasa siongee taratibu, unampa faida nani?
Mama anawezaje kuongea taratibu mtu yupo kama hivi?
Mama sasa huyu si baby mtoto baby wangu. Nitakuja kuua mwenzio mimi. Nitakuja kumjua wewe. Ameshinda.